Okay, mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Jina langu mimi ni Anko G na hapa tulipo ni katika shule ya Lukole High School ambapo siku ya leo masuala ya kimichezo yanafanyika hapa baina ya shule ya Lukole ambao ni wenyeji, lakini pia Kabanga ambao wamekuja kuwatembelea wao kimichezo. Na hapa ninao mabinti kama ambavyo nawaona, lakini hawa ni wachezaji wa mpira wa miguu. Niko na captain wa timu ya Kabanga ya wanawake. Habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Juliet Deogratias.
Unajisikiaje baada ya mchezo?
Vizuri.
Naona mmetoka bila bila. Pengine wakati mnatoka Kabanga kuja kwa wenyeji wenu hapa mlikuwa mmepania mwafunge mabao mangapi?
Kama tano hivi.
Kwa nini labda pengine hamjafikia malengo yenu?
Tumefeli kidogo.
Changamoto ilikuwa wapi?
Kwenye ushambuliaji tu.
Kwenye ushambuliaji. Pengine naamini siku zijazo tutaona mkirudiana mchezo mwingine. Unawaambia nini kwenye mchezo ambao mtakutana kwa mara nyingine tena
Tutatimiza ndoto yetu tukikutana tena.
ya kuwafunga mabao matano?
Ndio.
Lakini vipi ukikiangalia kikosi chako, unadhani kwa vile ambavyo mlifanya mazoezi na vile ambavyo mmeweza kuperform uwanjani hali ilikuwa vile vile?
Na tumejitahidi.
Maliza kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Juliet Deogratias, mwanafunzi wa Kabanga Sekondari.
Nikushukuru sana, kapumzike. Niko na captain wa timu ya Lukole High School kutokea hapa hapa tulipo. Sasa huyu ndo mwenyeji. Habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Faith Alganila Danstan.
Unazungumzaje mchezo ambao umemalizika hivi punde?
Oh, kiukweli mchezo ulikuwa vizuri. Tumefurahi kwa sababu tumeweza kushindana na wenzetu. Yote mema.
Pengine labda wakati wanawaambia wanakuja, nyinyi mlikuwa mmewapania mwafunge mabao mangapi na tunaona mmetoka bila bila
Mabao kama matano.
kama wao walivyopania matano? Kwa nini wote matano?
Kwa sababu yani sisi ndo mara yetu ya kwanza kucheza mpira wa wasichana. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea kufunga magoli hayo.
Na pengine naamini mtakutana kwa mara nyingine tena, ama wanakuja hapa ama nyinyi mnawafuata kule Kabanga. Una kipi cha kuambia, kwa sababu naamini baadaye pia watatazama kipindi.
Cha kuambia ni kwamba tutajipanga upya kivingine. Tukienda kule ushindi ni wetu.
Ushindi ni wa Lukole High School.
Yeah.
Labda pengine kwa kikosi ulivyokiona tangu mlivyokuwa kwenye mazoezi na performance ambayo ilikuwepo uwanjani, unaona ilikuwa sawa na vile ambavyo mlikuwa mmepania?
Ndio.
Sasa changamoto ilikuwa wapi hata msifikie malengo yenu?
Changamoto nadhani zote tulikuwa tunalingana.